OSTV kwa ajili yako.
Leo napenda kuwatangazia Watanzania kwamba tumepata kibali kutoka Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora kwa ajili ya kuajiri madaktari 1000 ambao tutawapanga katika vituo mbalimbali vya serikali vya kutoa huduma za afya. Na mgawanyo wa nafasi hizi ni kama ifuatavyo. Madaktari 610 watapelekwa Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa kwa ajili ya kutoa huduma katika hospitali za wilaya, vituo vya afya. Na sasa hivi kama mnavyofahamu, katika vituo vya afya pia tumeweka madaktari. Kwa hiyo sio kwamba madaktari wataishia tu katika hospitali za wilaya, lakini pia watafanya kazi katika vituo vya afya. Na madaktari 306 watapangwa katika hospitali za rufaa za mikoa ambazo tunazo 28. Lakini pia tutaangalia hospitali mkoa upi una uhaba mkubwa wa madaktari. Sio kwamba tutapeleka wote kwa uwiano sawa. Tutaangalia kwanza mzigo wa magonjwa katika mkoa husika, idadi ya wagonjwa wanaohudumiwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa, lakini pia tutaangalia upatikanaji wa huduma za afya kwa vituo vingine vya serikali na visivyo vya serikali. Hospitali ya Taifa Muhimbili tutaweka madaktari 40, Hospitali ya Benjamin Mkapa madaktari 20, Taasisi ya Mifupa Muhimbili madaktari 10, Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete madaktari 7 na Taasisi ya Saratani Ocean Road madaktari 7. Na nisisitize kwamba madaktari hawa 1000 ni utekelezaji wa ahadi ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ambayo aliitoa tarehe 20 mwezi wa pili wakati alipoongea na madaktari na watumishi wa afya nchini. Kwa hiyo nafasi hizi tayari Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya ameshazitangaza na tumetoa muda wa kuanzia jana hadi tarehe 20, tarehe 10 watu wote wawe wameomba. Na Katibu Mkuu ametoa maelekezo maombi yawe online. Yoyote ambaye atatuma kwa njia ya posta maombi yake hayatachakatwa.
Asante kwa kutazama OSTV.